Hao ni mshamba wa safari. Kwa mimi umeambiwa muda unaendelea na kichwa hicho.
Na letu lelo
Hao wewe hujajua chochote.
Jiji letu tumetulia tu hapa.
Kana gete mpaka.
Kete
Makonda.
anyadia
Unapunguziwa nauli, hata useme nini upunguziwe nauli. Nauli ile ile.
Kwanza kwa upendo, sogeni sogeni, ngoja tumuonyeshe kwamba sisi abiria tuna upendo. Dada jibanebane na wewe ukaya.
Tunashirikiana hata moja tu.
Umeipata hiyo? Najifunza tu.
Tukuonyeshe
Wenzio abiria tunavyofanya, tunavyojua kuelewana. Mama mpishi ashuke ashuke ashuke.
Ashushe, mshushe. Mshushe. Sasa angalia namwambia yeye hajaona.
Nyamaza bwana. Tulia twende ndugu yangu.
Konda anaweza kaanza kumshusha kule na mwangalikia sasa hivi. Anabadilikia nani?
Wewe askari wewe hivi unamjua Esau wewe? Esau ni chizi. Askari kwako mtu chizi hatari. Sasa ulimpatikaje abiria wakati unajua kabisa kwenye kiti yake?
Hawezi kushusha huyu.
Kwanza sheria hairuhusu huyu ashushwe. Ashushe kwenye kituo chake.
Sijui hajawahi kwenda Dar, na pia wanaoenda Dar ndio wanafanyaje sijui, wanakuwa kwaje. Mama mwana kidogo.
Ajiandae bwana. Mambo tunapatana.
Kaa hapo vizuri basi. Jamani.
Mambo mpakato.
Abiria wote tuko sawa, hakuna cha Dar wala cha nani. Wache.
Habari ndio hiyo. Wakati natoka nyumbani na
Unajua kama konda
Tunasema kabisa mshushe abiria mwenzako.
nimempokea fundi pale nimekata, nikamwambia nataka sita dirishani, akaniambia sita dirishani ipo. Kwa sababu una matatizo ya kutapika mtoto wangu, nataka sita dirishani.
Akamweleza ukweli, akamwambiaje, mimi njiani
Akaniambia sita dirishani ipo. Sasa kama hivi nimeingia, nimepata sita dirishani, nagombana nani? Na mimi sikuwa inabidi nikae, ila nakoa kitu langu wanapenda kukubali kitu ambaye kiko nje ya uwezo wao.
Sasa mimi abiria
Mtu bora uambie ukweli, unapanda lakini siti kwa zipo zile za kati za kusimama, ukiweza panda utaki acha, au nyingine bwana siti dirishani haipo.